Kuna tatizo la pili. Kwa nini talaka zimekuwa nyingi? Tatizo namba 2, adamu tadqiqi fil ikhtiyari. Adamu tadqiqi fil ikhtiyari, kutozama kwa utulivu katika uteuzi wa mke. Mulipanda pamoja pantoni, munavuka, alivaa kimini, akakusalimia kwa sauti nyororo, kashakuwa mke wangu. Hili nalo ni tatizo. Adamu tadqiqi fil ikhtiyari, kutotuliza kichwa ukazama katika kufanya uteuzi. Hili ni tatizo. Kuna watu bahati mbaya hawakupata bahati ya kukaa wakaonana na babu zao, ima upande wa baba ama upande wa mama. Wengine walipata bahati lakini hawakuwapa nafasi babu zao. Wengine walipata bahati kuwakuta lakini mababu wenyewe tatizo. Katika kile kile Kiswahili cha siku zote tunachokisema, usitake ushauri kwa kila mzee, hata wahuni nao wanazeeka. Mwingine babu unaye, lakini babu yako ndio msela wa zamani, hawezi kukupa ushauri bora wewe. Ukikutana na wazee wenye falsafa ya kimalezi, walilelewa wakaleleka, na sasa na wao wanalea. Wale watakwambia ukitaka kwenda kuoa nyumba yoyote, jambo la kwanza angalia nafasi ya baba na mama kwenye nyumba hiyo. Jambo la kwanza, angalia nafasi ya mume na mke kwenye nyumba hiyo unayokwenda kuposa. Nyumba yoyote ukiona mwanamke yuko mbele, usiende kuoa. Yanauma, lakini ndo tunaambizana wanaume watupu hapa. Kama wapo akina mama na wasikie. Ndoa nyingi zinaharibiwa. Watu waliangalia muundo wa mwanamke wakaivamia nyumba. Baba hana nafasi ya kusema neno, yeye ni gateman katika nyumba hiyo, huwezi kutoboa. Akikupenda mama utapata raha, na siku akikuchukia una pa kwenda kulalamika. Baba mwenyewe hajielewi kwamba yupo asubuhi au jioni. Sasa adamu tadqiq fil ikhtiyari ni tatizo, watu kutotuliza vichwa, ile istijalu likhtiyar, pupa imetukumba. Hili ni tatizo namba 2, kutotambua kwamba ndoa ni dini, tatizo namba 1. Lakini tatizo namba 2, watu wanapupa katika kuoa. Kwa kawaida hata jeneza linaweza likapambwa likavutia. Kama uwezo wako mfupi wa kufikiri, unaweza ukasema natamani ningekufa mimi. Lakini inawezekana aliyekuwa ndani ya jeneza ni mtu wa motoni, lakini jeneza limepambwa, limetengenezwa kwa gharama kubwa, lakini kabebwa nani? Hivyo hivyo yawezekana binti ukamuona anavutia katika macho yako, anashtua moyo, ruga akili zako, lakini je, ni binti wa namna gani? Wazazi wake ni watu wa namna gani? Nyumba ya kuoa ni ile nyumba ambayo baba ndiye kiongozi. Hilo ni jambo la kwanza. Hiyo ndiyo nyumba ya kuoa. Baba ndiye kiongozi katika nyumba hiyo. Lakini sio kiongozi tu, anajitambua majukumu yake. Tupo mababa, lakini hata majukumu yetu hatuyajui kwenye familia. Na likitokea tatizo dogo, usishangae ukamwona mtu Watoto wake anamkabidhi nyingine. Bwana, nimekuja nini? Watoto wako kule nyumbani, watoto wa nani? Wako wewe. Sema shida yako. Unaambia watoto wako, wewe si ndio ulokaa na mamake? Mimi nilikuwepo mimi? Hao wanao mjomba. Wewe sema tuna tatizo kwa wanangu. Kwa nini watoto wako unamkabidhi mwingine? Ni kukwepa majukumu. Tunaongopeana eti ndio mapenzi. Zile ni lugha za watu kukwepa majukumu yao. Kwa unapotaka kwenda kuoa, hakikisha kwanza nyumba yenyewe ipoje. Familia inayojitambua, likitokea tatizo utamaliza we nyumbani, likikuzidia ukienda unapokewa kwa mikono miwili, na linakwisha, linazungumzwa, linakwisha pasina kuelewa watu. Familia isiyojitambua, mumeenda kuyazungumza matatizo yenu leo asubuhi, mpaka ikifika saa 8 mtaa mzima umejua kwamba wewe umekwenda kulalamika, mkeo kikojozi anamaliza magodoro. Mtaa mzima utajua. Usimlaumu mtu. Wewe ulihamasika na mwanamke muonekano.